Vyama vya ushirika ili kunufaika na mikopo nafuu kwa ajili ya ukuaji wa kiuchumi. Kaunti ya Nakuru imetenga fedha za kutosha kuinua ukuaji wa vyama vya ushirika na biashara kwa kutoa mikopo kwa biashara mpya. Wakati wa uzinduzi wa bodi ya biashara, viongozi walisisitiza umuhimu wa kutoa mwongozo wa kina ili kuhakikisha kuwa fedha zinafikia wafanyabiashara. Taarifa zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Kaunti ya Nakuru imetenga fedha za kutosha za kuwezesha ukuaji wa biashara za wakazi wa kaunti kupitia bodi ya biashara iliyozinduliwa kaunti hiyo. Kwa mujibu wa Stephen Kuria, mwanachama mkuu wa kamati ya utendaji wa biashara kaunti ya Nakuru, bodi hiyo inapania kutoa mikopo nafuu kwa wanabiashara wadogo na vijana wa bodaboda, huku wakazi wa Nakuru wakihimizwa kuchukua fursa hiyo.
The purpose of this board is to help us manage the enterprise funds that have been appropriated by the County Assembly for the purposes of uplifting our businesses in Nakuru County. Today, acquiring a loan and a commercial loan is not cheap. So as a department, that's why we have inaugurated the board, so that we can be able to offer to our men and women in this county affordable loans with very few appraisal processes that are going to help them.
Gharama ya juu ya maisha, wazazi kukosa ajira na athari za mafuriko yaliyoshuhudiwa nchini ni baadhi ya mambo yanayochangia visa vya ajira ya watoto kuongezeka. Haya yalijitokeza wakati wa mkutano katika hoteli ya Ziwa Naivasha ambao uliwavutia washiriki kutoka mataifa 11 Afrika kujadili hatua zilizopigwa na changamoto katika kukabiliana na watoto walio katika ajira za kulazimishwa.
Estimate that child labor is on the increase based on the recent happenings in the country, arising out of the impact of COVID-19, when we had many people lose their livelihoods, and therefore you find access to education, their challenges, and also even in the very recent incidents in terms of the floods.
Kenya ikijiandaa kuadhimisha miaka 61 ya madaraka, wakazi wa Bungoma wameonyesha hisia tofauti, wengi wao wakiwa wamefurahia kwamba Bungoma itaandaa sherehe hizo kwa mara ya kwanza.
Nachukua hii nafasi kushukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika Wetangula kutuletea madaraka Bungoma. Tangu uhuru hatujawahi kuona sherehe kama hii katika kaunti yetu.
Tunafurahi, tunamkaribisha kwa shangwe na nderemo, kwa vile sisi tunafurahia kama sisi madriver wa Bungoma, school drivers. Mimi nasherehekea hii nikisema karibu sana mheshimiwa.
President akija aelewe Bungoma inakaa kivipi. Kilimo sisi tuko really high, mashamba yetu ni ya rutuba kali, tuko na mvua, jua kali liko. So kwa upande wa kilimo akija lazima aelewe kwamba sisi ni wakulima, na kama ni kurudisha bei ya mbolea tena atusaidie, bei ya mbegu pia atusaidie.
Kagonya Gloria, Runinga Look Up.